أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu As-Sahih al-Musnad min Asbab an-Nuzul lil-Allama Abi Abdurrahman Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika aya nambari 97 ambayo shekhe ameiweka katika kitabu hichi na akaitolea asbabu nuzuli yake. Kauluhu taala, kauli yake Allah subhanahu wa taala pale aliposema Allah, man kana aduwan li Jibril, yeyote ambaye atakayekuwa ni adui wa Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbika, kwa hakika yeye Jibril anaiteremsha hiyo Qur'ani ala kalbika, juu ya moyo wako, biidhnillahi, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, musaddiqan lima baina yadayhi, ili iwe hiyo Qur'ani au hali ya kusadikisha hiyo Qur'ani, lima baina yadayhi, kwa yale ambayo yalikuwa yapo mbele yake, wahudan, na hali ya kuwa ni uongofu hiyo Qur'ani, wa bushra lilmu'minin, na ni bishara njema kwa wale waumini. Al-aya, kama ambavyo alivyosema kwamba hiyo ni aya nambari 97. Qala al-Imam Ahmad, amesema al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a katika musnad yake katika juzuu ya kwanza ukurasa 274. Qala, amesema hadathana Abu Ahmad, ametuhadithia Abu Ahmad. Abu Ahmad shekhe ameweka nambari akasema Abu Ahmad huwa Muhammad ibn Abdillahi Az-Zubairi, ni Muhammad ibn Abdillahi Az-Zubairi. Qala, amesema hadathana Abdullah ibn al-Walid al-Ijli, ametuhadithia Abdullah ibn Walid al-Ijli. Wa kanat lahu hay'atun, na kwake yeye kulikuwa na haia ambayo iliyokuwa ni nzuri sana. Kwake yeye kulikuwa na haia ambayo iliyokuwa ni nzuri sana, kwa maana ni mtu ambaye alikuwa na muonekano ambao ulikuwa ni mzuri, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Raainahu inda Hasan, sisi tulimuona mbele ya Hasan. An Bukairi ibn Shihab, kutoka kwa Bukair ibn Shihab, yakipokea hadithi kutoka kwa Bukair ibn Shihab. An Sa'id ibn Jubair, kutoka Sa'id ibn Jubair. An Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, qala, amesema aqbalat yahudu ila rasulillah, walielekea mayahudi au walikuja mayahudi kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, wakasema ya Abal Qasim, ewe Abal Qasim, inna nas'aluka an khamsati ashiyaa, kwa hakika sisi tunakuuliza kuhusiana na mambo matano. Fa in ambatana bihinna, ikiwa wewe utatupa habari sisi kwa mambo hayo na ukatuelezea mambo hayo, arafna, tutatambua annaka nabiyun, kwamba wewe ni mtume wa kweli, wattabanaka, na tutakufuata wewe. Fa akhadha alaihim ma akhadha Israilu ala banihi, basi akachukua juu yao yale ambayo alikuwa amechukua Israil Nabiyullah Yaqub kwa watoto wake, kwa maana akachukua ahadi kwa wao kwa yale ambayo alichukua ahadi Israili kwa wanawe, kwa maana Nabiyullah Yaqub. Idh qalu, pale waliposema Allahu ala ma naqulu wakil, kwamba sisi juu ya yale ambayo tunasema Allah ndio msimamizi na ndiyo yeye wakili wa mambo yote. Qala, mtume akasema hatu, basi leteni hayo ambayo mnataka kuuliza. Qalu, wale wakasema akhbirna an alamati nabii, tupe habari sisi kuhusiana na alama ya mtume. Qala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, tanamu ainahu, miongoni mwa alama za mtume tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu, mtume miongoni mwa alama zake macho yake huwa analala. Tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu, miongoni mwa alama za mtume hulala macho yake, lakini moyo wake unakuwa haulali.
Qalu, wale wakasema tena kumuuliza, akhbirna kaifa tuannithu almar'atu wa kaifa tudhkir, tupe habari sisi vipi mwanamke huwa anazaa mtoto wa kike na vipi mwanamke huwa anazaa mtoto wa kiume. Kwa maana wakati gani mwanamke huwa anazaa mtoto wa kike na wakati gani mwanamke huwa anazaa mtoto wa kiume. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yaltaqi almaani, hukutana maji mawili, kwa maana maji ya mwanamume na maji ya mwanamke. Fa idha ala ma'u rajuli maa almar'ati, basi wakati maji ya mwanamke, maji ya mwanamume atakapokuwa kwa juu yameyazidi maji ya mwanamke, adhkarat, hapo ndipo mwanamke huzaa mtoto wa kiume. Wa idha ala ma'u almar'ati, na wakati maji ya mwanamke atakapokuwa yako juu kuyashinda maji ya mwanamume, anathat, hapo mwanamke ndiyo huzaa mtoto wa kike. Qalu, wakasema. Na hapa kabla ya kuendelea na maswali yao hawa Mayahudi walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa tunaona kwamba Uislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam nano alivyoelezea science, kwa maana science imeelezwa katika Uislamu, na haya ni mambo ambayo Uislamu umeelezea na umeyachambua na ukaelezea kwa kina sana. Leo watu wanaodharau Uislamu wanaona kwamba wale wazungu ndio ambao walikuwa wameeleza mambo hayo, kumbe Uislamu wenyewe umeeleza mambo hayo kwamba maji ya mwanamume yanapoyashinda, yanapokuwa juu maji ya mwanamke kuyashinda, basi ndiyo anapatikana mtoto wa kiume, na maji ya mwanamke yanapokuwa yameyashinda yale maji ya mwanamke ya mwanamume, ndiyo hupatikana mtoto wa kike. Ndio zile X ni mbegu za mwanamke na Y ni mbegu ya mwanamume. Kwa hiyo inapokuwa Y imetangulia, basi ndio anapatikana mtoto wa kiume, na X inapokuwa imechelewa, hapo ndio mtoto wa kiume anakuja, na X ikitangulia, basi ikiwa iko juu zaidi, basi hapo ndipo anapopatikana mtoto wa kike. Kwa hiyo ni mambo ambayo Uislamu umeeleza na ukayachambua kwa upana kabisa. Qalu, wale wakauliza tena, akhbirna, tupe habari, ma harrama Israilu ala nafsi, kitu gani ambacho Nabiullahi Yaqubu amejiharamishia juu ya nafsi yake yeye. Qala, Mtume akasema, kana yashtaki irqan nasa, huyo alikuwa akishtaki maradhi ambayo yanaitwa irqan nasa. Maulama anasema wa huwa maradhun, nayo ni maradhi au waja'un au maumivu, yabtadi'u min mafsali alwariq wa yanzilu min khalfi ala fakhdhi. Maradhi hayo yanaanza kuanzia katika sehemu hizi za makalio, katika sehemu za kiuno hizi, na zinateremka mpaka katika mapaja. Maradhi hayo yanakuwa katika sehemu hizo. Warubama ala ka'bi, na wakati mwingine huwa mpaka katika vifundo anashuka maradhi hayo. Na maradhi hayo maulamaa wameyataja damu ya tiba yake, wakasema kama ambavyo ilivyokuja katika hadithi. Mtume sallam alisema kwamba shifau irqi nasa aliyatu shati arabia tudhabu thumma tujazza'u thalathata ajza thumma yashrabu ala riqi fi kulli yawmin juz'un, kwamba tiba ya maradhi hayo ambayo mtu alikuwa nayo yanaanza katika makalio, katika sehemu za kiuno huku yakashuka mpaka katika mapaja, na wakati mwingine anakwenda mpaka katika maumivu makali, mpaka katika nini, mpaka katika vifundo vile. Tiba yake ni aliyatu shati arabia. Aliyatu shati arabia maana yake kwamba wanasema maulama ni maradhi, ni nini yake ni kuchukua ile shahamu ya mbuzi wale katika makalio ambao walikuwa wako nayo, maana yake kwamba makalio yao kuna shahamu mbuzi, kwa hiyo inachukuliwa yale akesha inayayushwa, yanayayushwa yale, kisha nagaiwa sehemu tatu na hunyiwa ala riq. Ala riq maana yake kabla kula kitu katika kila siku, yani anakunywa mtu funda moja, yani kwamba ile sehemu moja, na siku ya pili vile vile anakunywa yani sehemu ya pili, kimalizika sehemu ya tatu, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa mtu huyo ametibika na yameondoka yale maradhi kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema kana yashtaki irqa nasa, alikuwa akishtaki maradhi hayo yanaitwa irqa nasa, ambayo yanafanyika katika kiuno na kushuka maumivu yake mpaka katika mapaja, na kwa mtu anaumwa sana na mpaka katika vifundo na visigino. Baadhi ya watu huwa vinawauma sana, ni miongoni mwa maradhi hayo kwamba mtu anaumwa na visigino, kutembea na kwa hawezi. Kwa hiyo miongoni mwa maradhi Maradhi ya irqi nasa ni pia katika vile visigino. Kwa hiyo ilikuwa zitafutwe shahamu ambazo zinapatikana katika sehemu za makalio ya mbuzi, ziayushwe zile, kisha mtu anyweshwe zile kabla kula kitu. Falam yajid shay'a, basi hajakuta kitu chochote yulaimuhu, yani kwamba kilichokuwa kinanasibiana na kupata maradhi hayo, illa albana kadha wa kadha, isipokuwa maziwa ya kadha kadha. Qala abi, amesema babangu. Qala ba'dhum, amesema baadhi yao, yani alibla, anakusudia kwamba ngamia, manake isipokuwa kwamba maziwa ya nani, ya ngamia, ndiyo ambayo alimsababisha yeye kupata maradhi hayo. Faharama luhumaha, basi akaharamisha yani kula zile nyama zake. Qalu, wakasema sadakta, umesema kweli. Yani wale Mayahudi wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, umesema kweli. Qalu, wakasema akhbirna, tupe habari sisi, ma hadha ar-ra'd, ni nini hii radi? Qala, akasema malakun min malaikati llahi, huyo ni malaika miongoni mwa malaika wa Allah azza wa jalla. Muwakkalun bisahabi biyadihi, ameakilishwa kwa yale mawingu, biyadihi, katika mkono wake, au fi yadihi, au katika mkono wake, mikhraqu min nar, kuna nyundo ya moto, yasjuru bihi sahaba, kwa maana anayapiga hayo na kuyakusanya hayo mawingu, yasukuhu haithu amara Allahu, anayagombeza mawingu hayo kwa kule kuyagombeza kwa kuongoza kwa ile nyundo yake. Yasukuhu, anayaongoza hayo na kuyachunga, haithu amara Allahu, pale alipotoa amri Allah kwamba yapelekwe. Qalu, wakasema fama hadha sautu alladhi yusma'u, basi hii sauti ambayo inasikilikana wakati kwamba yani kwamba radi inapiga na mawingu hayo ndio yanaendeshwa, sauti hii ni sauti ya nini? Ni sauti hii ni sauti gani? Qala sautuhu, Mtume sallallahu akasema hiyo ni sauti yake. Qalu, wakasema sadakta, umesema kweli. Inama baqiyat wahidatun, wakasema kwa hakika imebakia swali moja. Wahia allati, nalo swali ambalo nubayi'uka, sisi tutakupa mkono wa utiifu, in akhbartana biha, ikiwa wewe utatupa habari kwa jambo hilo. Fa innahu laysa min nabiyyin, asema kwa hakika hakuna mtume yoyote yule, illa lahu malakun yatihi bil khabari, isipokuwa kwake yeye kunakuwa kuna malaika humjilia na ile habari. Fa akhbirna min sahibika, basi hebu tupe habari sisi ni nani sahiba wako ambaye anakuletea habari. Qala, mtume akasema Jibrilu alayhi salam, akasema ni Jibril alayhi salam. Qalu, akasema Jibrilu, Jibrilu huyo ambaye sisi tunamchukia, dhaka alladhi yanzilu bil harbi wal qitali wal adhab, huyo ndio Jibrili ambaye anateremka na vita, anateremka na mapambano na adhabu. Aduuna, huyo ni adui wetu sisi. Lau qulta, lau kwamba wewe ungelisema Mikail, Mikail alladhi yanzilu birrahma, ambaye anateremka na rehma, wanabat, na vile vile anateremka na mimea, basi walqatr, na matone ya mvua, lakana, basi ingelikuwa ni jambo bora na sisi tungekutii. Fa anzala Allahu azza wa jalla, ndio Allah azza wa jalla akateremsha, man kana aduwwan li Jibril, yeyote ambaye atakayekuwa ni adui wa Jibril, al-aya mpaka mwisho wake aya hiyo ambayo tumekwisha kutanguliza katika mwanzo wa darsa hii ya leo, ila akhir al-aya, mpaka mwisho wa aya. Qala al-Haythami, amesema al-Imam al-Haythami fi Majma' az-Zawaid katika juzuu ya 8 ukurasa 242, rawahu Ahmad, hadithi hiyo amesimulia al-Imam Ahmad wa Tabarani, na vile vile amesimulia al-Imam Tabarani, wa rijaluhuma thiqat, na watu wake ni watu ambao walikuwa madhubuti tena kweli. Wa akhrajahu Abu Nuaim, na hadithi amesimulia Abu Nuaim fi Hilyati al-Awliya katika juzuu ya 4 ukurasa 305. Wal hadithu fi sanadihi Bukair ibn Shihab, na katika hadithi katika sanadi yake kuna Bukair ibn Shihab. Qala al-Hafidh, amesema al-Imam al-Hafidh fi at-Taqrib, maqbulun, hadithi hiyo ni maqbul, yani idha tubi'a, pale itakapokuwa imefuatishiwa na hadithi nyingine. Wa illa falayin, basi na kama si hivyo kwamba inakuwa hadithi yake ni layin, kwa maana ni hadithi ambayo ni nyepesi na inaelekea katika udhaifu. Na al-Imamu al-Hafidh Ibn Hajar akisema katika kitabu Taqrib, makbulu, kwamba mtu huyu hadithi zake zinakubaliwa, maana yake zikifuatishiwa na hadithi nyingine. Kama nabaha alayhi fil muqaddima, kama ambavyo yeye al-Imamu al-Hafidh alipotolea tanbihi jambo hilo, istilahi hiyo katika muqaddima wake. Lakini al-hadith lahu turuqun, lakini hadithi ina njia nyingine, ila Ibn Abbas, kufikia kwa Abdullah ibn Abbas, kama fi tafsir Ibn Jarir, Kama ambavyo ilivyokuja katika tafsiri Ibn Jarir, minha ma akhrajahu al-Imam Ahmad, miongoni mwa njia hizo ni ile ambayo alisimulia al-Imam Ahmad, ambayo tutakuja kuiona katika darasa itakayokuja nyinginezo biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira.